Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kuwasalimu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Goshen One Online TV au wa Chris Online, Chris One on Chris Deogratias Online TV. Popote tunapotusikiliza kutoka mataifa yote, watu wa sifa zote. Tupende kuwakaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu mazuri yanayoenda kwa ujumbe mmoja tu wa mpango mkakati wa kuzimu kuiteka dunia ili wanadamu wote waende kuzimu. Na tayari tulishakuwa na masomo kadhaa ambayo yamekwisha kutangulia, na leo tuko katika tunaangalia mpango mkakati wa kuzimu, mpango wa nne ambao kuzimu unaufanya na unaueneza dunia nzima, ili ikiwezekana mtu akikoswa kwenye mpango mmoja basi anaswe kupitia mpango mwingine. Kwa hiyo jambo la msingi ninalopenda kukuomba au kukusihi ni kwamba usubscribe channel yetu kwa kugusa alama ya neno iliyoandikwa subscribe, utakuja alama ya kengele, basi hakikisha unabofya hapo kwenye hiyo alama ili tunapotoa video uwe wa kwanza kuzipata. Na tunakusihi basi usiwe mvivu wa kufuatilia, maana ni ujumbe, ni masomo mazuri ambayo Bwana ametupa kwa ajili ya watu wake. Na wakati tulionao ni sasa. Biblia inasema saa ya wokovu ni sasa. Hivi tukiwa na afya njema, maana uhai wetu uko mikononi mwa Mungu wetu. Kwa hiyo ninaitwa Mwalimu Chris Deogratias, kama jina la channel lilivyo ni Chris Deogratias. Hata kwa ajili ya kupata video ya masomo yaliyotangulia, basi unaweza ukaingia YouTube na ukaandika Chris Deogratias, herufi zake ni CHRIS, halafu utaacha nafasi utaandika Deogratias E D E O G L, sio R, L, alafu A T I A S. Utapata video za masomo yote yaliyokwisha kutangulia ambayo ni mazuri, na ninakusihi jitahidi fuatilia somo moja baada ya jingine na masomo ambayo yanaendelea. Usikose kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau kushare. Kama unavyo share taarifa nyingine, taarifa za kazi, yamkini taarifa za mpira na mambo mengine kadha wa kadha kwenye makundi mbalimbali ya marafiki zako, jamaa zako, basi nikusihi sana usisahau kushare, usisahau kusubscribe ili pengine huwezi kumfikia mtu kwa yale ambayo utayasikia kwenye somo zima, lakini ukimtumia video anaweza akaisikiliza ndugu yako na zikamsaidia kubadilisha njia zake. Maana lengo kubwa la ujumbe wa Mungu ni kubadilisha njia za watu, ni kuonya, kuelekeza, kufundisha na kukaribia. Kwa hiyo Mungu akubariki sana unapoanza kusikiliza somo letu na kuendelea na somo letu lililopewa kichwa cha habari ni ujumbe wa siku za mwisho, na tuko katika somo letu la tatu ambalo limepewa kichwa cha habari mpango mkakati wa kuzimu kuiteka dunia yote ili wanadamu wote waende kuzimu. Katika mwanzo wa masomo yetu tulishakwisha kuweka msingi, tukasema baada ya shetani kupoteza nafasi yake mbinguni, akaona hakuna cha kusubiri. Aliposhushwa duniani na hata kuzimu, akaona jambo la msingi ni kumshawishi na kumdanganya na kumuingiza mwanadamu atende dhambi ili awe ameasi pamoja naye, ili siku atakapokutupwa jehanamu asiwe peke yake. Kwa hiyo anafanya mbinu nyingi. Mambo mengi unayoona duniani sasa hivi ni mpango mkakati wa kuzimu. Shetani alipotoka mbinguni aliondoka na moja ya tatu ya malaika. Wale malaika, moja ya tatu ya malaika mbinguni sio jeshi dogo, ni jeshi kubwa sana. Kwa hiyo elewa kwamba shetani alipofika akaweka hawa malaika katika vitengo mbalimbali, na kila kitengo kimepewa kazi kubuni ni nini watakifanya ili kije kiletwe huku duniani ili wanadamu wafanye ili wapate kumpoteza, wapate kumkosa Mungu wao. Kwa hiyo unaweza kawa wengine ni kitengo cha mapambo. Kwa mfano walivyo idara ya mapambo imefanikisha kukamata angalau asilimia 98 ya wanawake duniani. Unaweza ukanishangaa kidogo, lakini niseme wazi kwamba asilimia 98 ya wanawake duniani wamenaswa na adui kupitia kitengo cha mapambo, na wengi wanakwenda kuzimu. Kila mwaka mabilioni ya watu wanakwenda na wanaikosa mbingu. Kwa hiyo hicho ni kitengo mojawapo, lakini pia kiko kitengo cha kunajisi watu kupitia ndoto.
Unaota ndoto unafanya zinaa, unaota ndoto unakula nyama na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa hiyo yako mengi na tutazidi kuyafunua kadiri Mungu anavyotupa kwenye somo letu. Ndio maana tunazidi kukusii, endelea kufuatilia ujumbe, endelea kufuatilia mafundisho, endelea kufuatilia channel yetu inaitwa Chris Deogratias, au bado tutaibadilisha itaitwa Goshen One Online TV. Kwa hiyo tunakusii sana usichoke kufuatilia, kwa sababu mambo ni mengi, vitu ni vingi, lakini vyote tutaenda awamu kwa awamu, na wale wenye bidii watakaofuatilia wataenda kupata ujumbe kamili. Kwa hiyo leo tunao ujumbe, tunaangalia mpango mwingine wa kuzimu kuhakikisha wanaiteka dunia yote, ili mtu asipomkamata iza kwenye mpira, watakuja kukukamata kwenye hii jambo tunaenda kulizungumza leo. Kama sio kwenye hili jambo, basi lile tutakalolizungumza kesho. Kwa hiyo tunaomba nikusii sana, jitahidi fuatilia channel yetu inaitwa Chris Deogratias Online TV, ili usiweze kukosa message yoyote. Kwa hiyo ukiwa na maswali, pengine una mambo ya kushare, tunakusihi sana. Pengine una ushuhuda mzuri unaojenga kanisa, basi usisahau kucomment na tutawasiliana ili tupate kufanya kazi ya Mungu kwa pamoja. Kwa hiyo leo tunaangalia mpango mkakati wa kuzimu mwingine ambao umepewa kichwa cha habari mpango mkakati wa kuzimu kuiteka dunia. Leo tunazungumzia mpango namba 4 wa kuwafanya wanadamu wote wawe washirikina. Huu ni mpango kamili toka kuzimu. Lengo la shetani ni kuwafanya wanadamu dunia nzima wawe washirikina. Kwa kuanza, usifikiri washirikina labda ni Waafrika tu. Tena Waafrika usifikiri ni baadhi ya makabila tu, hapana. Nenda wazungu, nenda wa makabila yote. Dhambi imeenea dunia nzima. Kwa hiyo haijachagua kabila. Kwa hiyo wachawi, wazungu nao ni wachawi, kienda Waarabu, makabila yote, kwa kuwa hiyo ni dhambi. Kwa hiyo kitu kinachoanzishwa kuzimu, tulikwambia dalili ya kwanza, kitu kilichoanzishwa kuzimu huwa kinaenea kwa haraka na dunia nzima. Kwa hiyo moja kati ya mambo ambayo ni mkakati wa kuzimu sasa, toka karne na karne, lakini sasa tunaufundisha ulimwengu ili watu wakae mbali, ni ushirikina. Naomba nimwalike Roho Mtakatifu aweze kuwa pamoja nasi katika somo letu. Baba yetu na Mungu wetu mwema, wewe ni mfalme wa falme na Bwana mabwana. Wewe ndio Mungu unayeamuru kila kitu nacho kinakutii. Tazama hata sasa umeamuru kuwepo na amani katikati ya mazingira yetu ili tupate kujifunza, tuendelee kujifunza na kusikia ujumbe wako. Baba, ninarudisha sifa, heshima na utukufu na heshima kwenye kiti chako cha enzi, maana unastahili Mungu wetu. Baba, si peke yangu bali na mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu, tunajifunika kwa damu yako ya thamani. Tukumbatie Roho Mtakatifu, tupe masikio rohoni tunapoenda kusikia ujumbe, ukazidi kukaa ndani yetu, na zaidi ya yote ukafungue macho ya rohoni tukapate kuelewa, na zaidi ya yote ukatuwezeshe kuwa watendaji, tusiishie kuwa wasikiaji tukawa wasikiaji wasahaulifu, bali wasikiaji watendaji, ili siku ile ya mwisho ujumbe huu usije ukatuhukumu. Mfalme amani, najikabidhi kwako nikiomba na kuamini, amen. Pengine mwingine anaweza asielewe kwa upana maana ya ushirikina, lakini kwa mujibu wa somo hili, ninaposema ushirikina ninamaanisha kuamini uganga wa kienyeji au kutumia kuamini pamoja na kutumia bidhaa yoyote ya mganga wa kienyeji. Ndio maana ya ushirikina. Inawezekana wewe ni mfanya biashara, lakini ulipoanzisha biashara kuna watu ambao walikuja kukushauri, bwana nenda kwa fundi, ukaanza na fundi kwa kukupa hilizi au kwa kufanya kazi yote ya uganga, hata kama ni kumwaga maji ya dawa, kufanya ushirikina wowote, huo wewe ni mshirikina. Yamkini wewe ni mkulima hivyo hivyo, yamkini wewe ni msomi, unapanda cheo kwa kufanya ibada fulani, mganga anakuambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, wewe ni mshirikina. Kwa hiyo naomba unisikilize sana katika somo letu zuri, yamkini limeletwa kwa ajili yako. Pengine katika mambo mengine ya kimaisha umefanya vema, lakini Mungu ameona pengine umekwama kwenye hicho kipengele cha ushirikina. Basi naomba unisikilize sana ili ujue nini ambacho unatakiwa kufanya ili usife katika hiyo hali. Jambo lolote unalolisikia endapo bado uko hai, ujue Mungu anakusudia ulisikie, ulielewe, kalifanyie kazi haraka kabla hajatoa pumzi ya uhai kutoka kwako. Maana ukisikia alafu usipofanyia kazi, ukachelewa hata siku ya mwisho, unavuta pumzi unaondoka, utakwenda jehanamu. Na hili neno unalolisikia ambalo hukulifanyia kazi litaletwa mbele yako siku ya hukumu. Kwa hiyo Mungu akupe kibali. Kwa unaposema ushirikina tunamaanisha ni aidha kwenda kwa mganga wa kienyeji kuomba msaada wao wowote, iwe ni matibabu, iwe ni tiba, iwe ni kinga, wengine wanaita zindiko, dawa za biashara, dawa za elimu, labda ulinzi sio kwenye biashara, vyovyote vile. Kwa hiyo unapotumia bidhaa yoyote ya mganga wa kienyeji ni ushirikina, na wewe ni mshirikina, na hakuna mshirikina ambaye ataingia mbinguni hata mmoja. Kwa katika somo letu naomba unisikilize kwa umakini sana. Jambo la pili, jambo la kwanza ni kwamba mganga, unachotakiwa kutambua ni kwamba mganga yoyote wa kienyeji ni wakala wa ibilisi. Mganga yoyote wa kienyeji ni mganga, ni wakala wa ibilisi, ni mtendakazi wa shetani. Ninamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba anafanya kazi kwa niaba ya shetani mwenyewe. Tuelewane jambo moja. Hakuna mwanadamu ambaye ana karama ya kutambua mambo ya sirini, isipokuwa ulimwengu wa roho umemfunulia. Sasa ulimwengu wa roho una mambo, unaweza kuwa ni ulimwengu wa Mungu, Mungu amemfunulia, hiyo ni karama, Roho Mtakatifu anaweza kumpa mtu, au inawezekana ni ulimwengu wa giza. So ulimwengu wa giza unaweza kumfunulia mtu kupitia nguvu ya mapepo, na mtu akafanya kazi katika hiyo huduma kama mganga wa kienyeji. Kwa hiyo mganga yote wa kienyeji ni mtendakazi wa shetani, ni mshirika wa shetani, ni mateka wa ibilisi mwenyewe. Na vyote anavyovifanya ujue anaunganishwa na mapepo, lakini mapepo yanavitoa kwa shetani. Kwa hiyo mtu yote ambaye amepata msaada wote kutoka kwa mganga wa kienyeji, tambua wazi kwamba umepata msaada kutoka kwa shetani, na siku ukifa alipo shetani ndipo na wewe utakapokuwa. Nimesema pia mganga wa kienyeji wote ni mateka. Kama unawafahamu waganga wa kienyeji wa mazingira uliko kulia, wengi hawakufanya kazi za uganga kwa hiari. Wengi ulikuta labda ilitokea jambo fulani akaumwa sana sana. Sasa baadaye shetani kupitia kivuli cha mizimu wakapanda kwa kinywa chake akasema kwamba tunataka kiti, maana wanamiliki, afanye awe mganga, asipokubali atakufa. Basi wengi utakuta kwa kuogopa ndugu zake, kwa kuogopa kufa, basi wakakubali bwana awe mganga tu, kwa sababu akikataa atakufa, kwa sababu hawakuwa na namna, hawakujua wafanyeje ili kuyafukuza yale mapepo yaliyopanda juu ya yule mtu na kumtumikisha. Kwa hiyo wengi wameingia kwenye uganga wa kienyeji katika mazingira ya umateka, sio kwa hiari zao. Haijalishi toka utotoni, wengine ni kwa njia za ndoto. Unaweza ukaota ndoto unakabidhiwa mkoba, au unaota ndoto unakabidhiwa fimbo. Hizo zote zinaonyesha hizo ni uganga au uchawi, na uganga unaambatana na uchawi, kwa sababu huwezi kufanya kazi, huwezi kumsaidia mtu aliyologwa na mchawi isipokuwa una nguvu kumzidi mchawi. Kwa mara nyingi itakulazimu uwe zaidi ya mchawi ili uweze kumsaidia mtu aliyepatwa na madhara yanayotokana na uchawi. Kwa hiyo Mungu akusaidie katika somo letu. Kama umefika kiwango chochote cha ushirikina, basi acha ushirikina ili usikose mbingu. Kwa hiyo waganga wengi wa kienyeji ni mateka wa shetani. Wengine hawajui wafanye nini. Lakini kwa somo hili na watumishi wengi wanahubiri mahali mahali, ukiona ni mtumishi ana nguvu ya Mungu, nenda kauzulishe vifaa vyote vya uganga, ikiwa ni uchawi, vyote viangamizwe na kwa mkili kwako Yesu Kristo. Japokuwa umetishwa ulimwengu wa giza kwamba utakufa, iwe ni uganga au uchawi, ukweli ni kwamba hautakufa. Yuko Mungu mwenye nguvu zote, mwenye mamlaka yote, aliyewaumba hata wale ambao wamekengeuka na kuwa wachawi sasa, yeye anayo mamlaka ya kukufanya kuwa hai. Biblia inasema, mtetezi wangu yu hai, sitakufa bali nitaishi ili nipate kuyasimulia matendo makuu ya Bwana. Kwa hiyo na mimi nipate kukusikiliza popote ulipo. Pengine unaisikiliza hii video, umepewa uchawi, unakutesa, hauna faida, umechoka, haujui ufanyeje, basi nikualike sana. Pengine wewe ni mganga wa kienyeji, umepewa uganga kutoka ukiwa mtoto mdogo, umepewa mapepo ya utambuzi, kwa hiyo umechoka, hujapata faida yoyote, na leo umesikia hii sauti, unatamani urudi kwa mikononi mwa Mungu. Wala majini yasikutishe kwamba utakufa, tutakunyonya damu. Hapana, hautakufa bali utaishi na Naomba nikutamkie neno la kinabii, hautakufa ikiwa tuna nia ya toka ndani ya moyo kuacha kazi za shetani. Ninakutamkia usife, uwe hai katika hali yoyote, hata unapoingia kusaidiwa na watumishi wa kweli wa Mungu. Na tutasoma maandiko machache, tutasoma kuthibitisha mganga yote ni mateka wa ibilisi na anakwenda kuchomwa moto akifa katika hali ya kuendelea kuwa mganga wa kienyeji. Tutasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16. Katika Matendo ya Mitume sura ya 16 tukisoma ule mstari wa 16, tutasoma kipande kidogo. Anasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi, pepo wa uaguzi au utambuzi, akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Kwa hiyo waganga wengi, mganga yote ambaye anapiga ramli, anaagua, ana pepo la utambuzi, ana shetani anayemsaidia kumuonesha mambo yanayoendelea kwenye ulimwengu wa roho, siri za watu, ili awaambie watu, alafu watu waseme bwana ni fundi, ni kweli, yote aliyoniambia ni ya kweli kabisa. Kwa hiyo ni majini. Kuna makundi matatu ambayo yanafanya kazi kwa kushirikiana. Kuna mganga wa kienyeji, kuna mchawi na jini. Mchawi wa kibinadamu pamoja na mganga ambaye ni binadamu hawawezi kufanya kazi yoyote wasiposaidiwa na jini. Kwa hao wote wanasaidiwa na jini. Na mganga wa kienyeji na mchawi ni shirika moja. Ni kama vile jeshi la polisi, wengine ni jeshi la magereza, wengine ni polisi wa kitengo cha usalama barabarani, lakini wote wako chini ya mwamvuli mmoja. Ndivyo alivyo mganga na mchawi. Kwa hiyo mganga anapofika mchana, anapofanya jambo linaonekana jambo jema, ameponya watu, ataitwa mganga. Lakini huyo huyo usiku anakuwa mchawi na ndiye anayefanya ulogaji na kufanya makufuru na kutesa watu, hapo ataitwa mchawi. Kwa hiyo mganga na mchawi ni pande mbili za shilingi. Upande mmoja tunamuita mganga akifanya jambo jema, lakini akigeuza upande wa pili ni mchawi na analoga na anafanya madhara yote. Wakati nikiwa shule moja Songea mjini Mshangano, nilikutana na mwanafunzi mmoja akiwa anakuja kuomba ruhusa avae viatu vya wazi. Nilipomhoji akaniambia mguuni mwangu nina kidonda. Alipoonesha kidonda ni kweli eneo jeraha kubwa, ni kama vile ameungua moto. Nikamuuliza hii ni nini? Akaniambia bibi yangu ameniambia huu ni moto wa wachawi. Nikamuuliza yeye amejuaje? Anasema yeye naye ni mchawi, ila alichelewa kuniambia. Kwa hiyo nilipopita njia panda pachani, walipoweka uchawi na dawa za kuloga, ni kweli asubuhi nilipoamka nikajikuta mguu wote umeungua. Kwa hiyo waganga na wachawi wanakaa pamoja, wanawasiliana. Kwa mtoto asije akajishawishi. Kama wewe ni mganga wa kienyeji unanisikia, au baba yako ni mganga, unapenda siku moja uwe naye katika mbingu mpya na nchi mpya, basi mwambie aache uganga, aache uchawi, Bwana ana haja naye. Jambo la pili ni kwamba kwa kuwa mganga ni sasa, hapa umeona katika Matendo ya Mitume 16:16, huyu alikuwa anawapa mabwana zake faida. Ina maana pepo alikuwa ndani ya wanadamu, kwa anawawezesha kuagua. Anamwambia huko unaingia tu kwenye hemaya ya mganga, anakwambia usiniambie chochote, nyosha tu miguu huko huko, nitajua matatizo. Anakwambia shida zako zote. Kisha unaweza ukaamini huyu ni nabii, ukaweza kufikiri. Na pale pembeni anaweza akakuzuga, akaweka na Biblia, akaweka na Qur'an, ukafikiri kwamba kuna Mungu anahusika pale. Hapana, mganga yote wa kienyeji ni mtendakazi wa shetani, ni wakala wa shetani. Kwa hiyo ukienda kwa mganga wa kienyeji ujue umeenda kwa shetani. Kwa hiyo ukifa hautaweza kumuona Mungu. Usiende kwa mganga yote kuomba msaada yote, tafuta msaada kwa Mungu wako. Utasoma kitabu cha Isaya sura ile ya 20, soma Isaya sura ya 20, Isaya sura ya 20 ule mstari Isaya 8, Isaya 8 mstari ule wa 20 anasema, na watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, watu waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Kwa hiyo hutakiwi wala hupaswi kabisa kwenda iza kwenye makaburi kwa watu waliokufa, kwa mizimu, au kwenda kwa watu wanaolia kama pepo, waganga na wachawi kutafuta suluhu ya mambo yako. Umeibiwa fedha, umeibiwa mali yako, usiende kuagua, usiende kupiga ramli, usiende kwa wachawi, usiende kwa waganga wa kienyeji. Sasa hivi wanajitangaza mpaka kwenye vyombo na nini na kwenye matangazo kila mahali. Kuwa makini, kuwa mwangalifu. Hili ni neno la Bwana nimelisoma. Usipolitii leo, siku ya hukumu utalisomewa, utasomewa kama lilivyo na utatupwa katika moto wa jehanamu. Kwa Kwa jambo la pili ni kwamba mganga yoyote ni wakala wa shetani. Basi Mungu amewakataza watu wake wasiende kwa waganga, kama tulivyosoma katika Isaya 8 mstari wa 20, anasema watakapokushauri umepatwa na janga baya, majirani watakushauri nenda kwa mganga. Kuna fundi anaweza akakwambia shida yako, anaweza akakwambia akakuagulia ukajua ni nani aliyekuibia. Biblia inasema usifanye hilo kosa, kwa sababu hao wote ni watumishi wa shetani, na yeyote anayepata msaada kwao amepata msaada wa shetani, na yeyote aliyepata msaada kwa shetani huyo ni mali ya shetani. Mungu hataki umshirikishe yeye na shetani au yeye na uganga wa kienyeji. Lakini pia unaweza kusoma kitabu cha Walawi sura ya 17 mstari wa 7, anasema na msiende tena kwa wao wenye pepo ili kupata kunajisiwa nao. Maana ukienda kwa mganga wa kienyeji ndio huyo atakupa masharti, nenda kafanye uzinzi na bibi kikongwe, nenda kafanye hiki na albino, nenda kafanye na mwanao. Hivi tunavyosikia matukio, baba amembaka, amemnajisi mtoto wake, sio akili za kawaida. Wengi ni kwamba walienda kwa wakala wa shetani, kwa mganga wa kienyeji, kwa sababu shetani ndio anaweza akakudanganya kwa hizi mali za ubatili ujione tajiri kwa macho, lakini anakupa jambo, lazima akupe jambo lolote ambalo ukilifanya utakuwa unafanya makufuru na hautakubalika mbele za Mungu wako. Kwa atakwambia nenda kafanye uzinzi na dada yako, nenda kalale na mama yako, nenda kafanye kauue mtu fulani, kafanye uchafu 1 2 3. Ndio kazi za waganga. Lakini pia tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 18, tuone Bwana anavyozidi kusema. Ukisoma Kumbukumbu la Torati ule mstari wa 9 anasema utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake katikati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya. Sasa kile kipande cha mstari wa 10b, wala asionekane mtu atazamaye bao. Hapa tunazungumza kuagua. Utaenda kwa mganga wa kienyeji, atakupa sijui ni bakuri, atakupa ni TV, atakupa ni kioo. Angalia tukio zima la labda umeibiwa mali, utaangalia utafurahi sana. Anaonesha kama vile atakuonesha kama vile suluhu ya hilo tatizo, lakini tayari kwa mujibu, kwa sababu umeenda kinyume na neno la Mungu, tarajia kuchomwa moto, wala wewe si mali ya Mungu, maana umeziasi njia za Bwana na wewe ni mshirikina na unakwenda kuchoma moto. Je, ni mfanyabiashara? Umefanya biashara yako kwenye kapu lako la fedha, unaweka mizizi kutoka kwa mganga wa kienyeji, umeweka hilizi, wewe unajua, au ulichanjwa chale, au unachinja mnyama, unamwaga damu, unalisha hilizi kila mwisho wa mwezi, au unawasha udi na marashi kwa ajili ya kulisha majini wa kuletea wateja. Wewe ni mshirikina, hata kama haupai kwenye ungo na kuruka juu, wewe ni mshirikina, na washirikina wote wanakwenda kuchoma moto. Hakuna mshirikina atakayeiona mbingu hata moja. Yamkini wewe unaonekana ni msomi, lakini unakwenda umeenda kuchanjwa chale kwa waganga wa kienyeji, unapanda cheo kwa kutumia uganga, labda unafanya kibali kazini kwa kutumia uganga na hilizi uliopewa. Wewe ni mshirikina na hauendi mbinguni, bali unakwenda kuchoma moto. Kwa hiyo nikusihi kupitia ujumbe huu leo, Mungu anakutaka acha ushirikina, toka katika ushirikina, acha. Biblia ukisoma Isaya anasema 17, amelaaniwa mwanadamu amtumainie mwanadamu mwenzake. Kwamba wewe unafika mahali na shetani anavyokutengeneza na kutengenezea hofu, ufike mahali uone mganga aliyekusaidia ndio uzima wako, au hilizi aliyokupa uvae kiunoni mwako ndio uzima wako. Kwa unafika mahali akili zako zote zinaamini kwamba bila hiyo hilizi, bila yule mganga huwezi kusafiri, huwezi kulima, huwezi kufanya biashara. Kwa uzima wako umeuweka kwa mwanadamu mwenzako, tumaini la uhai wako umeliweka kwa mwanadamu. Biblia inasema umelaaniwa wewe, hautaingia mbinguni. Ukisoma Ufunuo 21:27 anasema katika ule mji mtakatifu wa mbinguni waliolaaniwa hawawezi kuingia kamwe. Kwa hiyo naomba nikusihi sana, yamkini umetembea miaka mingi, umefanya uganga kwenye, umefanikiwa katika mambo mengi, acha leo, geuka leo, mtafute Bwana na nguvu zake maadamu bado uko hai. Ukishubaza shingo mpaka ukifa, hautapata kupumzika kamwe. Tumesema mganga yote wa kienyeji ni mfanyakazi wa shetani. Sasa shetani Anafahamu mwili wa mwanadamu ni mali ya Mungu, ni hekalu. Mkristo yoyote, sio wale wanaopiga goti mbele ya sanamu. Katika masomo yaliyotangulia tumesema kuna Wakristo wengi sana duniani. Kuna watu wengi wanajidhania kuwa ni Wakristo, lakini kuna wale ambao wanajiita Wakristo lakini wanapiga goti mbele ya sanamu, wale sio Wakristo. Wanafanya ibada mbele ya makaburi, wale sio Wakristo. Hao siwazungumzii, lakini nazungumza Mkristo ambaye amefanya yale mambo matatu yanayomwezesha mtu kuingia mbinguni. Amemwamini Yesu kwa moyo wake, amemkiri kwa kinywa chake kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, amebatizwa sawasawa na Biblia inavyotaka abatizwe. Yaani ubatizo wa kweli ni ule uliotoka uliohubiri Yohana. Kasome Mathayo sura ya 3 yote kuanzia mstari wa kwanza hata ule wa 6, utapata picha nzuri. Halafu anaishi maisha matakatifu. Hata kule anakwenda kuabudu, anaabudu katika maeneo ambako ukitaka kujua unaabudu Mungu wa kweli, alama ya kwanza, hekalu unakoabudu kusiwe na sanamu hata moja. Kama unaabudu kwenye dini au kwenye mahekalu ambako kuna masanamu, wewe sio Mkristo, wewe ni mtu wa kuchoma moto, wala usichelewe. Naomba nikuite, Bwana na haja nawe haraka sana. Mkimbie shetani, mkimbie adui, ondoka kwenye ngome ya ibilisi, maana hakuna mwabudu sanamu hata moja anayeingia mbinguni, bali kimbia haraka, pokee Yesu sasa, mwabudu Mungu katika roho na kweli. Yohana 4:22 23. Kwa hiyo huyu akigundua hivyo, basi akawapa agizo waganga wa kienyeji, kila anaenda kwake wamweke alama mwilini mwake, we alama wamchanje chale. Ukisoma Walawi 21, Mungu amekataza, anasema miili yenu ni hekalu langu, msichanje chale, msichole tatuu, wala msivae sanamu yoyote. Hata ukiambiwa hii ni sanamu ya Mama Maria, hii ni sanamu ya Yesu, ni marufuku kuvaa mwilini. Ukivaa mwilini sanamu yoyote, kama umedanganywa ni sanamu ya Yesu, wewe ni mtu wa kuchomwa moto, wala si Mkristo, wala si mtu wa mbinguni, ni mtu wa kuchomwa moto. Kwa hiyo anaweka alama. Ukienda kwa mganga yoyote wa kienyeji akakutibu mpaka ukaondoka kwenye himaya yake, asipokuchanja chale, yamkini labda ni mjomba wako. Lakini wengi wamepewa hilo agizo, ndio maana utakuta kazi dawa kidogo tu lazima akuchanje chale, kwa sababu chale huwa hazipotei, na zile kwenye ulimwengu wa roho mambo yote uliyoyafanya imehifadhiwa. Kwa hiyo ukiwa umekaa utaonekana siku wewe ni waziri, wewe ni mbunge, wewe ni mtu wa heshima, dunia inakunyenyekea, lakini kumbe unapata vyeo vyako kwa kwenda kukaa. Tena una elimu ya kutosha, lakini unakwenda unakaa, mganga wa kienyeji anageuza shoka, unakaa juu ya shoka na anakuambia sikiliza, ninapokuchanja hii dawa inauma sawa, lakini ukitikisika dawa inaharibika, na wewe unatii, unanyenyekea, maumivu makali, lakini hautikisiki, unamtii mganga. Biblia inasema una akili wewe, ni heri ungekuwa umeelekeza huo utii kumtii Mungu wako. Utumwa, ukisoma Warumi sura ile ya 6, Paulo anasema heri ungefanyika kwa mtumwa wa Yesu Kristo, kwa sababu utumwa wa Yesu Kristo una faida, lakini umejitoa, umekuwa mtii kwa shetani, utumwa kwa shetani, utumwa ambao hauna faida, na mwisho wa siku utaenda kuchoma moto. Kwa hiyo kimbia leo, hebu acha dhana ya ushirikina, hebu acha katika maisha yako, acha kabisa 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 kufanya mambo yako kwa kutegemea ushirikina. Ushirikina ni daraja kuelekea uchawi. Na nikushuhudie jambo moja. Nilipata ushuhuda kutoka kijijini kwangu nilikosoma shule ya msingi na kukua huko, kwamba kulikuwa na kijana ambaye nilisoma naye, yeye nilimwacha akiwa kijijini anaendelea. Yeye alikuwa anacheza mpira zile timu za mitaa na nini, kumbe katika timu yake miaka ilipoendelea walimchagua kuwa captain. Sasa katikati ya kuwa captain ililazimika aanze kutembea kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya kupata dawa kwa ajili ya kuwawezesha kucheza mpira na kushinda. Huo nao ni ushirikina mwingine. Mwisho wa siku sasa hivi nikashuhudia kwamba alivyoenda kwa waganga kadha wa kadha, basi kuna waganga wamempa uchawi, naye sasa ni mchawi. Hatafuti dawa tena za kuchezea mpira, sasa anafanya uchawi na sijajua familia yake kama iko salama, kwa sababu ukishaingia kwenye uchawi lazima shetani atakutaka damu, atakutaka kafara, atakutaka mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo ushirikina ni hatua kuelekea uchawi. Kwa mfano, unapofanya biashara, shetani ataanza mwanzoni, atakupa njia rahisi, atakwambia anza tu kumwaga dawa, maji ya dawa. Sawa? Hatua ya pili atakupa mizizi ya dawa. Hatua ya tatu atakupa hilizi. Hatua ya nne atakwambia sasa inabidi utoke kwenye hilizi uanze sasa kutumia labda jambo fulani. Hatua ya mwisho atakwambia leta kuku mwenye miguu miwili. Wale wanaoenda kwa waganga wanafahamu, ukiambiwa kuku mwenye miguu miwili wao wanamaanisha ni mtoto. Kwa hiyo utaanza kuwa mchawi na unafanya jambo fulani kwa mganga wa kienyeji, ukirudi nyumbani utakuta ni msiba unaendelea. Unaweza ukawa unajua au usijue, lakini tayari ujue umeshaingia kwenye kiwango cha uchawi na utakwenda kuchoma moto kwa sababu umependa uchawi. Kwa hiyo asilimia kubwa ya watu leo hii hapa duniani ni washirikina. Asilimia